Kwa majina naitwa Kumbusho Dawson, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu, lakini pia ni mbunge wa serikali ya wanafunzi wa Daruso. Niseme kitu ambacho kimetokea ni cha kihistoria kwangu kwa sababu ni kitu cha kwanza kwangu kutokea ambacho hakijawahi kunitokea. Niseme tu kwamba toka mwaka jana mwezi wa 12 baada ya kupiga mojawapo ya jengo ambalo lilikuwa na nyufa na kusambaza, nili observe, niliweza kubaini kwamba kuna watu walinifuatilia. Unaweza ukakuta kwamba upo sehemu fulani, lakini kuna watu nyuma wamekaa. Ukiondoka ukigeuka, unaona kama kuna watu wanakufuatilia. Siku zinavyozidi kwenda nilijua tu labda ni kitu cha kawaida, wale watu wana shughuli zake, kwa sababu ukiwa pale chuoni au kwa sehemu nyingine unaweza ukajua kwamba huyu mtu ni mwema au si mwema. Kwa hiyo siku ya Alhamisi ndo nimeweza kujua kwamba kumbe watu waliokuwa wananifuatilia si watu wazuri. Nilikuwa nimeenda pale Mlimani City kwa ajili ya kurenew mojawapo ya laini zangu na kureshuffle laini zangu kuzipeleka kwenye mfumo wa 4G na kubadilisha baadhi ya vitu kwa sababu M-Pesa yangu ilikuwa haifunction. Interesting ni kwamba nilivyotoka pale getini, kuna njia ya service road unatoka pale Mlimani City kuelekea hapa Magufuli Hostel ambao unaweza ukatembea tu kwa muda hata dakika 5 zisifike. Kwa nikawa natembea kupitia ile service road kurudi chuoni. Sasa wakati narudi nitembea na wakati narudi niona gari ipo mbele yangu. Ni gari aina ya Noah ambayo wakati naiona nikajua labda kuna watu inawasubiria. Lakini nilivyoikuta ile gari mlango ulikuwa upo wazi na kuna watu walikuwepo mle, na mmoja alikuwa upande wa mlango na mwingine alikuwa upande na wengine walikuwepo ndani, jumla walikuwa kama watu watano hivi. Kwa wakaniita kwa jina langu kwamba Kumbusho Dawson. Sasa nageuka na shangaa kwamba wanaoniita ni akina nani? Nauliza, naam, kuna nini? Wakaniambia kwamba ingia kwenye gari tuondoke. Nikauliza kwamba tunaenda wapi? Wakaniambia kwamba sio lazima sana kujua. Nikamwambia nyinyi ni akina nani? Wakaniambia ingia kwenye gari. Nikamwambia siwezi nikaingia kwenye gari kwa sababu sijui ni wapi ambako mnanipeleka. Wakaniambia kwamba sasa upende usipende kwenye gari utaingia. Kwa hiyo kati ya wale waliokuwepo kwenye gari wawili walishuka. Walivyoshuka kataa kunishika. Nimshukuru Mungu kwamba jirani pale Mlimani City pale getini kuna kituo cha bajaji ambao walikuwepo pale wanasubiria. I mean wanafanya biashara zao za bajaji. Sasa wale vijana walivyotaka kunishika ile purukushani na mimi na kupiga kelele, nikapiga mayowe kwamba kuna watu wanataka kuniteka. Sasa kwa hiyo nikawa na pingana nao kitendo cha wao kunishika kunilazimisha kuingia kwenye gari. Namshukuru Mungu wale vijana wa bajaji, Mungu ni mwema, walianza kusogea kwenye ile gari. Sasa wakati wameanza kusogea wale gari wakaanza kuondoa, wale jamaa wakaingia kwenye gari, wakafukuzwa, wakaingia kwenye gari, kwa pale mbele kidogo kuna kituo cha mataa. Wakageuza pale, wakaanza, walivyogeuza ile gari wakapita upande wa pili wakaanza kurudi huku Mwenge. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mambo ya ajabu kweli kweli, na nashindwa kuelewa ni nini hasa ambacho kinawafanya hao watu waende kunifuatilia. Siku ya Jumanne. Lakini nilianza kwanza kuambia wazazi wangu, kwa maana nikisema wazazi wangu ni chuo, nilienda kwa ofisi ya mshauri wanafunzi nikawataarifu. Baada ya kuwataarifu akasema wao ni jambo jema, nikaenda nikaripoti vituo vya polisi. Kwa hiyo nimefanya hivyo, nikaenda nikaripoti kwamba nime experience kuna watu wananifuatilia ambao nafikiri hawana nia njema, kwa sababu wananilazimisha kuingia kwenye gari niingie wakati si kutokana na hiyo hali ya sintofahamu. Niseme tu ni baada ya matukio ya nyufa hasa ndo nimeweza kubaini kwamba kuna watu wananifuatilia. Kuna sehemu mbili tofauti ambazo nishawahi kukutana nao, na ndio maana sijasema ni sehemu mbili, nimesema niliweza kubaini kwamba kuna watu wananifuatilia, lakini nilikuwa najua labda naendelea na shughuli zao. Unaweza ukashangaa sura zile za watu ambao ulizikuta sehemu fulani, at the same time zile zile unaziona zipo sehemu ile ambayo upo, na wenyewe wasogee kabisa karibu, na unashangaa. Kwa mfano umekaa hapa, wenyewe viti vitatu viwili wamekaa nyuma. Kwa hiyo nikabaini kwamba wale watu, the way siku ile nilivyowaona, wale watu ambao niliwaona siku ile ni wale wale ambao nilikuwa naona siku zingine. Kwa hiyo siku ile walikuja kwa ukali kweli kweli, na walikuwa wamekuja yani kwenye ile gari ni jumla ya watu kama watano hivi. Kwa hiyo hii ilionyesha kwamba hao watu walikuwa wana nia njema kwangu. Nilianza kuonana na ofisi ya mshauri wa wanafunzi kwa maana kaka Abeli, nikamtaarifu, akaniambia kwamba amerekodi, lakini yeye ndo aliyenishauri kwamba niende polisi nikatoe taarifa. Lakini pia nilivyoenda kule waliweza kuniambia kitu kifuatacho. Waliniambia kwamba unakumbuka namba ya lile gari? Nikasema kwamba namba ya gari sikumbuki kwa sababu ya ile hali na purukushani na nini.
Na watu ambao nilikuwa nao siku ile nao, kwa sababu walikuja haraka, walikuwa mbali, wanavyokuja kufika ile gari walikuwa wameshaigeuza, wamepita njia ya kurudi Mwenge. Kwa hiyo tuliweza kuishi. Lakini kitu alichonisisitiza jeshi la polisi ni kwamba mahali popote ambapo natembea nihakikisha kwamba natembea na watu, lakini endapo nitabaini kwamba zile sura ambazo nilikuwa naziona niweze kuwapigia simu na kuwataarifu. Kwa hiyo wamenipa namba za simu kwamba nikiona sura au nikiona gari ile ambayo ilikuwa inanifuatilia niweze kutoa taarifa. Lakini pia baada ya kuripoti pale, mkuu wa kituo cha polisi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliweza kunipa RB. Alienda kuniandikia RB na hiyo RB ilikuwa recorded pale, na pia nilipeleka kituo cha polisi wasaidizi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa hizi ninazo na pia RB nimeshapewa ambayo ninayo tayari.